Valentina Mkolongo ni mama mzazi wa mtoto aliyebakwa ambaye pia ana jumla ya watoto watano. Amesema kwa muda mrefu amekuwa na mgogoro na mume wake na ikafika wakati akafukuzwa chumbani na kulazimika kuhamia chumba kingine. Na moja ya chanzo cha mgogoro ni mama kupinga uhusiano uliokuwa unatia mashaka kati ya baba na binti yao wa kwanza mwenye umri wa miaka 11.
Machoni pa Mungu ni machukizo. Sijajua kama baba anaweza kamuoa mwanaye. Ndio maana mimi alikuwa ananifukuza na lala nje. Ninapolala nje mwenzangu kumbe amegeuza mtoto ni mke.
Nimezungumza na mtoto ambaye anadaiwa kubakwa na baba yake mzazi ambaye amesema wakati wa kulala alikuwa akiwaita yeye na wadogo zake wakiwa wamelala, akawa anatumia muda huo kumbaka.
Yeye alikuwa tu anasema kwamba hicho kitanda hakitoshi, hicho kitanda hakitoshi, mje mlale huku. Kwa anasema hivyo.
Na mkifika pale anafanyaje?
Ye si tulivyoenda kulala yeye ndo aka.
Majirani nao wamesema licha ya kupata taarifa za baba kulala chumba kimoja na binti yake, iliwawia vigumu kuingilia masuala ya familia ya jirani yao, na waliwashauri waende kwa wazazi wao.
Nikamwambia sasa, wewe binti inabidi uende kwa wazazi, ukawaambie wazazi useme hivi, mbona mwenzangu naona nalala na mtoto, mbona hili ni mwiko sana kwetu mpuu kabisa, haliwezekani baba lale na mtoto wa kike.
Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe, kamishna msaidizi wa polisi Hamisi Isa amethibitisha kukamatwa kwa mtuhumiwa ambaye ni mfanyabiashara wa mkaa.
Hivi ninavyoongea mtoto anaendelea na matibabu, baba yuko kituo cha polisi. Taratibu za kisheria zikikamilika, baba huyu dhalimu atapelekwa mahakamani ili sheria ifuate mkondo wake.